Oh, okay. So ni kipi ambacho unaweza sema kuhusiana na serikali ya sasa hivi na haswa sana Lang'ata constituency?
Ningeweza kusema serikali ya sasa hivi Lang'ata imeanza vizuri na mheshimiwa aliweza kuingizwa na watu wa Lang'ata ambapo walimpatia kura na aliweza kupatia watu wake promises ambao walimpigania ili apate hii kiti. Hadi wa sasa mheshimiwa hajatupatia hiyo promises. Kazi yake ameanza vizuri, amepanga ofisi yake vizuri, lakini pia mpangilio ambao ametumia kupanga watu wake kwa ofisi hatujafurahia sisi wana Lang'ata. Kwa sababu hata ukiangalia according to gender equality haja balance vizuri, na wale watu wamepangwa pale pia kuna wale wanaongea mbaya ambapo wanamharibia mheshimiwa jina huku nje, ambapo hatupendelee hivyo. Tunataka mambo ya Jalango ikuwe peupe peupe kwa meza ili watu waweze kusaidika na tuweze kusongesha Lang'ata mbele. Na upande wa mheshimiwa Jalango ningependa kumuisi na kumuomba atekeleze promises zenye alipatia team Jalango, watu ambao walimpigania. Alitupatia promises na hadi wa sasa tukimpigia simu hashiki, akituma message anakuambia kuja umuone kwa ofisi ya umpati. Hatufurahii kabisa. Tungeweza kumwambia abadilishe hiyo mwenendo wake, aweze kupatia watu promises zenye aliwapatia. Wengine wamepatiwa kazi, sisi wote hatungeweza kutoshea kwa ofisi, na tukaweza kumwambia kwamba kuna sekta zingine anaweza tu fix kazi huko. Si lazima tuingize ofisi ni kidogo, na angeweza kupata mahali ambapo angetufix sisi ambao tulimpigania. Tulikuwa tunaitwa super agents, na ambapo alitupeleka pale Tortillas before aende tupige kura na akatupatia promises. Tungependa atekeleze hizo promises. Hiyo tu kwake kwa sasa.
Nitakuuliza swali, don't you think it's too early kutekeleza hizo nini zote zenye alipromise?
Sifikiri ni too early because hadi wa sasa amefanya kazi yake, amepangilia, tumepatiwa CDF chairman, CDF members, coordinators in Lang'ata and the rest tunabaki wapi? Atuambie kama anatufix mahali ama atufix mahali, tuendelee kutafuta kazi huko nje.
Sawa sawa. So kwa kauli yako wewe unaonaje ofisi ya Lang'ata na maserikali kikamilifu?
Serikali ya Lang'ata naona imeingia kwa mpigo sana. For example, leo tumekuwa na public participation ambapo ni kitu ya maana sana. Wamekuja collect maoni ya vijana. Kama mimi mwenyewe nilisikia kuna leo public participation, nikasema lazima nikuje because my point of interest ni youth hapo kwa employment na sports na empowerment. So si tunatarajia tu Mheshimiwa Jalango na hii serikali yake ya hii wakati at least wa make impact kwa youths wa Lang'ata. Na mimi kama mtu wa Mugumoini, for the last regime hakuna empowerment yote youths wa Mugumoini wamepata. Unajua saa hizi inafaa washikilie maanani generation ya youth, ndio maana ndio kitu imeshikilia nini, imeshikilia leadership ya hii area.
Kwa kifupi kidogo tu. Umesema the last regime hawakusaidia watu vijana wa Mugumoini hawakusaidiwa like kwa empowerment and other things. So but I think Mugumoini ward bado mmeretain yule MC ambaye mlikuwa naye. Kwani hakuweza kusaidiana na MP ambaye alikuwa ili ajaribu kuwasukuma vijana kutoka chini kupanda juu kidogo?
Unajua kulikuwa na vita kati ya MCA na MP. Kwa sababu MP alikuwa katika mrengo mwingine, MCA akawa katika mrengo mwingine. Kwa hivyo hizo government mbili hazikuwa zinafanya kazi pamoja. Hata pia kwa county hatukuwa tunapata manufaa kutoka kwa county kwa sababu sisi huku tulikuwa na regime tofauti na wale wengine. Kwa hivyo Mugumoini katika last government hakuna kitu ilifaidika sana kwa sababu kulikuwa na conflict of interest. Lakini this time round tunaomba juu kwa sababu MCA na MP ni watu wa mrengo moja, wasikizane vizuri sana tupate empowerment mingi kuliko ile wakati ilikuwa juu. Kwa saa hizi ukitembea mtaani vijana wengi hawana kazi. So tunataka kama ni sports, ikuwe enrolled, ikuwe kitu inaweza kuwa meaningful, ile vijana wanaweza kuwa engaged. Pia empowerment, atembee kijiji, identify groups zile za maana ambapo anaweza fanya nini, anaweza kuwa empower vijana at least wapate kitu ya kufanya.
Sawa sawa. Kwa kauli yako imesikika na tutaitilia manani na tutaisukuma ifike kwa mbunge wako ili akusikize wewe mwenyewe.
Tumeshukuru na tuko na imani na MP wetu Felix Jalango.
Asante.